Shoga yangu, hivi unajua kazi ya bodaboda inalipa?
Wewe kweli?
Hey.
Moja yangu kwa nataka fanya bodaboda nilikuwa nasema sasa itakuwa hailipi, hiyo achana nayo.
Kazi ya bodaboda inalipa shoga yangu. Sasa hivi mume wangu ana mikopo mitano na analipa vizuri.
Wewe.
We, anakuja na kila siku 200,000, 300,000, 500,000. Mimi kwa siku sasa hivi na 25,000 ya kula.
Jamani shoga, na mimi nitamshawishi mume wangu naye aende bodaboda.
Usichelewe shoga yangu, kazi ya bodaboda inalipa sana. Usiwaone vile wanapata hela.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi.
Hesabu yangu utanipa kwa wakati lini? Kila siku unanipa excuse, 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 nimechoka. This is the last warning. Ukinichelewesha hesabu yangu na beba pikipiki yangu na tulipoishia stop, hutopata chochote kwenye mkataba. Unanisikia vizuri?
Sawa mteja.
Eh, uniletee hesabu yangu leo mapema kwangu. Sawa?
Sawa.
Usije kwa yani kilimo kinalipa. Usimwachie mtu ile shamba, nakuja sasa hivi hapa. Mara ya kwanza nimevuna karibia milioni 4. Utaniambia nini?
Kilimo kinalipa?
Kaka, acha. Sasa vipi?
Eh, kaka. Kaka nakusikia vizuri ndugu yangu, sasa hivi kuna mishanga zimetoka Uturuki, hiyo imetoka Ujerumani, inalipa kinoma. Yaani ukiibusu milioni 10, ukiangalia tu kibao, ukiangalia sijui ukishika paja milioni 30. Asa mama, oh, wait. Kuna ile nyingine ambayo mimi nilikuwa nayo muda ule tumekaa mpaka saa 7, nimeondoka na milioni 4. Muda ule tu. Ikataka kunichapa milioni 400 pale, mimi nikaona.
Goodbye.